Yoyote penye maneno mengi ndio panakuaga na mapenzi. Kwa hiyo watu wataongea, yani kitu kikishaanza kimeanza, penzi la kweli halifichiki. Kwani kaja nanili Harmonize katembea na wanawake wangapi? Katembea na wazungu, katembea na Waswahili. Kamuelewa tu jamani, ndo kashamuelewa Kajala anapendwa. Wakubali tu watu wote wakubali kwamba Kajala ndo mtu wa Harmonize.
We. Kuna mmoja alisema kwamba Harmonize anakosa watu wa kumshauri jinsi gani ya kuingia kwenye mahusiano na kumpata mwanamke sahihi.
Kwani mapenzi yanashauriwa?
Eh?
Mapenzi, yani mimi nitake kuwa na mtu mpaka nije niombe ushauri kwa mtu fulani?
Hata wazazi wako lazima waombe ushauri. Tumempata binti moja hivi mrembo mweusi.
Kwani mama yangu alichaguliwa babangu?
Enzi hizo wewe hukuwepo, huenda alichaguliwa.
Bwana, mapenzi hayana ushauri. Popote mlipokutana, mapenzi ni kama maua au tuseme ni kama majani, popote yanaota. Kwa hiyo wale walikutana wakaliziana, mioyo zao zikaendana, wakapendana. Kwani ngoja, Harmonize kamwacha Kajala, si wamekaa muda mrefu sana?
Walikaa kama miezi 4 ama 6 hivi.
Haya. Harmonize kakutana na wanawake wangapi? Si alikuwa na yule mwanamke wa kizungu, sijui Mturuki yule, sijui kabila gani. Amekuwa naye lakini unajua mapenzi nyewe acheni. Yule ndo sehemu yake sahihi. Yaani yule ndo jini mkatakamba wa Harmonize. Jamani mkubali yule mwanamke.
Bwana we. Bwana we. Jini mkatakamba we.
Yani yule, yani Harmonize pale.
Ndio Kajala. Kapata jini wake.
Yaani kama ni safari basi pale ndo stand. Na kama ni train basi ile ni Kigoma mwisho wa reli.
We. Kajala we.
Kajala ndio, kwani mimi tunamzungumzia nani? Si tunamzungumzia Kajala.
Unajiita tembo, unapiga magoti, unamvisha pete mtoto mama mwenye, unamvisha pete, yani unajiita tembo, unajiita ticha, unapiga magoti, unamvisha mwanamama mwenye mtoto miaka 20.
Mapenzi. Mapenzi ni kitu kibaya sana. Mapenzi, yani mapenzi hayafichiki. Ujue siku zote mtu yeyote anayeficha mapenzi, yani lazima awe na, yani lazima apate trafu yoyote kwa sababu mapenzi yapo ndani ya moyo. Umenielewa? Kwa hiyo moyo ndio kiungo kikubwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo hawezi kuficha. Jamani, wamwache tu wa Tanzania wenzangu, wamwache tu Harmonize jamani, ajilie dodo lake.
Dodo.
Ajilie dodo lake pale ndo kashaelewa. Haelewi chochote. Wa Makonde pale yani wameenza hapo, wamekubali.
We.
Kwa hiyo hivyo.
Kwa sasa hivi Harmonize halali peke yake.
Mimi naomba tu Mungu kwa kweli jamani, Mungu awasaidie tu wafunge tu ndoa. Yaani Mungu awafanyie tu wepesi inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wawe tu baba na mama waoane kabisa.
Lakini unatamani kumuona Harmonize anazaa kabisa na Kajala?
Yeah, natamani. Kwa nini nisitamani wakati wale ni wapenzi? Wakati nini unajua nini wana, unajua wanapokuwa watu wawili wanatafuta kitu fulani. Umeona? Kwa kile kitu kikishatafutika kikipatikana wazae. Ndio, yani ni kitu mbona perfect sana. Yani mimi mwenyewe natamani siku moja Kajala amzalie Harmonize.
Wazae mtoto.
Tena mtoto achukue urefu wa mama yake na rangi ya mama yake, ila yani achukue kwa Konde Boy labda macho kidogo hivi.
We.
Afu awe wa kiume. Awe wa kiume.
Kwa hiyo mtoto achukue macho ya Harmonize.
Macho, midomo ya Harmonize. Maana Harmonize yuko vizuri, si unamuona jinsi alivyo?
Ana uzuri gani? Ana uzuri gani sasa?
Wewe unadhani mtu yeyote anayejiita mwanajeshi ni mtu ambaye anajiamini sana. Umeona? Kwa mpaka yeye kujiita jeshi, yule jeshi kweli.
Unajiita jeshi, unakosea kwenye mahusiano.
Wewe mapenzi bwana wewe, komando mwenyewe, komando kwenye mapenzi anavua gwanda.
Unakosea sehemu ya kutua.
Ndio hivyo. Yani mimi kwa kweli nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asikie dua zangu.
Wadumu.
Waoane kabisa, wafunge ndoa, yani isiishie pete. Maana wasanii wengi wa Bongo Flava wanaishia kwenye pete. Wengi wanaishia tu kwenye pete, hatuoni ndoa. Ila mimi namwombea jamani Kajala dadangu popote alipo afunge tu ndoa na Harmonize kwa kweli.
Na Makonde.
Kwa sababu Makonde anamuelewa Kajala, Kajala kamvuruga Makonde.
We. Makonde pale haambiwi kitu.
Makonde atoboi chochote, yani atoboi popote pale, yani anamuelewa sana.
Sema Makonde katumia nguvu, alianza kuweka bango Kinondoni pale. Hapo sasa.
Si ndo na hayo mapenzi anayozungumzia, kwa sababu afichi Uhalisia wa kitu haufichiki. Kwa
Harmonize na force kwa Kajala mpaka kuweka bango.
anampenda, hata Kajala mwenyewe anampenda.
Lakini wewe kwa mtazamo wako, mapenzi ya vishawishi ni mapenzi halali kweli ama ni miyayusho tu?
Yaani ushawishi gani unaozungumza?
Kama yule aliweka bango Kinondoni?
Ule sio ushawishi, yale ni mapenzi bwana. Yale ni mapenzi.
Aliweka bango Kinondoni ishara kwamba nampenda sana, kumbe hamna lolote.
Anampenda sana, sio hamna lolote, anampenda sana. Yaani anamuelewa sana.
Wewe hujawahi kumweka mume wako kwenye bango tukaona.
Sasa mimi sina uwezo wa bango, namwekaga tu profile WhatsApp. Hivyo tu namposti. Bango gharama, ila nikipata nitamweka kwa sababu nampenda. Mimi hata Kajala na Harmonize walivyofuta zile tattoo leo iliniuma sana.
We
Kwa sababu mimi nilijua tu wale lazima watakuja baadaye warudiane.
ulijua mapema
Yaani kwa sababu wale walikuwa wanapendana ile automatically. Walikuwa wanapendana. Kwa hiyo unajua mapenzi yoyote lazima yawe na changamoto. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo tu zile zilizotokea, mambo ndio hivyo tu, lakini wale walikuwa wanapendana sana. Yaani sio walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo mimi hata swala lao la kufuta tattoo, yani nawaomba tu warudie hizo tattoo.
wazichole upya,
Wazichore upya.
wacholane kwenye mashingo.
Wacholane jamani, wanapendana sana. Waoane tu jamani, kwa kweli.
Harmonize amenunua ndinga, akamshawishi Kajala ndinga ya kwanza akawa hajarudi, kanunua ndinga ya pili Kajala kimya, kanunua ndinga ya tatu ndio Kajala akafungua moyo wake.
Bwana wewe unaamini kwamba Kajala kamsamehe kwa sababu ya ndinga?
Sasa pata ndinga Kajala.
Hapana bwana. Hamna. Unajua, ngoja nikwambie kitu, kama mtu humtaki anaweza kukupa hata kijiji na ukawa humtaki. Umeelewa? Mapenzi hayafoswi. Umeelewa? Mapenzi hayafosi. Kwa hiyo kama Kajala kweli alingekuwa hataki kumsamehe Harmonize, kwani gari kitu gani jamani? Sawa gari sio sawa ni kitu kikubwa na cha thamani sana. Lakini mimi sidhani kama gari zile zina uthamani wa maisha ya Kajala. Kwa sababu kumpenda mtu ni kujitoa uthamani wako wewe mwenyewe. Umeelewa? Ila yule tu alikuwa tu anataka kumsamehe toka muda. Sema sidhani kama zile gari ni sababu.
Kwa zile ndinga sio sababu.
Hamna. Yale tu ni mapenzi. Kwamba yani unajua wanakuambia mwanamke apigwi makofi, anapigwa kwa kanga. Kwa hiyo yule thamani yake yule alikuwa ashamsamehe toka muda. Sema aliamua tu kumpongeza zile gari. Basi, lakini sio kwamba eti kamsamehe kwa sababu ya gari sijui. Sio kweli bwana.
V8 yamrejesha Kajala.
Sio kweli bwana. Yule bwana mimi sidhani kama ni kweli Kajala kamsamehe na nili Harmonize kwa sababu ya magari. Hamna bwana. Kajala tu anampenda tu Harmonize.
Unaipa max ngapi hii kapo? Kapo mpya mjini.
Yaani ni new cup kwa sasa hivi. Kwa sababu ni cup ambayo yani imekuwa kwanza imekuwa kama mpya.
We. Sio ya zamani.
Yani kama ndo wameanza.
Kwa hiyo wapya.
Wapya. Kwa ni cup ambayo
Kwa hiyo kama ndo wanazinduana.
yani kama ni shule basi ndo darasa la chekechea, yani ndo wanaanza wale.
We.
Yani ndo kama wameanza. Yani kama ndo wametongozana juzi, maana sio umeona mapenzi yao. Ndo hivyo tu.
Sasa mapenzi ya wasanii siku zote sema huwa hayadumu.
Hamna bwana. Wale bwana wale wanapendana kakaangu. Wale waachieni tu jamani, wale watu wanapendana.
Sasa nani atamwambia we leo usichelewe kurudi?
Sasa hayo ni mambo yao ya ndani wao wawili.
Maana kama pale Kajala mtata ndani yule. Muangalie Kajala vile vile, inasemekana ndani mtata yule. Hataki kuendeshwa yule.
Hamna mkate mgumu kwenye chai. Unajua siku zote mwanamke anatakiwa kuwa msikivu kwa mwanaume wake. Kwa hiyo hata kama ni mbabe, kwani kuna wanajeshi wa kike? Wao nadhani wanapeleka wanajeshi wao mpaka kwa wame zao? Hapana. Kwa hiyo kama yeye ni mbabe, ni mbabe kwa watu wengine, kwa Harmonize si mbabe. Na anatii kila Harmonize atakachomwambia. Ndio.
Harmonize tuliona jana kabeba viatu vya Kajala. Yaani sasa hivi Kajala kivua viatu nje, Harmonize anabeba viatu nje anapeleka ndani.
Ni mapenzi bwana. Kwani wewe huwezi kukuta nguo za mke wako zipo kwenye kamba ukamsaidia kuzitoa?
Mimi siwezi kutoa wewe.
Kwa nini?
Mwanaume nini maana ya mwanaume kichwa?
Hamna bwana. Bwana, hayo ni mapenzi. Alafu mapenzi ni vitu vidogo vidogo, yani
Harmonize na Kajala.
Ni nani wa kumwamkia mwenzake? Shikamoo mme wangu, shikamoo mke wangu.
Sasa gani mkiwa wapenzi paka mwamkiane?
Si ndio heshima hiyo ndani ya ndoa?
Heshima sio paka mwamkiane. Kwani alokuambia nani shikamoo ndo heshima?
Ndani ya ndoa.
Hapana. Mimi sidhani kama wanandoa wote wanaamkiana shikamoo shikamoo. Sio kweli.
Au kwa sababu mnakuwa mmelala pamoja.
Hapana bwana. Sio kweli. Wale watu bwana nyewe acheni tu kwa kweli. Wale watu wanapendana sana. Yaani wale watu
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana. Watazamaji wangependa kufahamu jina lako, wakutafuta Instagram, Facebook, wakufollow huko, DM ziongezeke bwana. Vijana wamekuona, kwa hiyo DM huko zitajia Instagram.
Naitwa Beatrice Bernard. Instagram natumia B na Facebook natumia B. Napatikana Kigamboni.
Kigamboni. Hongera sana.
Asante.
Wadada wa Kigamboni wakali.
Ukali wetu sisi mimi.
Pisi za Kigamboni.
So kweli bwana.
Sasa pisi za Kigamboni si ndio kama hizi?
Amna bwana. Ukizungumzia peace na mimi ni peace.
Au hujiamini?
Ano, mwanamke kujiamini najiamini, ila sasa unavyosema peace, unajua peace, unajua maana ya peace.
Pisi ya Kigamboni.
Mimi sio peace bwana.
We, hebu niambie, mme wako ama mpenzi wako huwa anapenda kitu gani zaidi kwako?
Mimi sio peace. Mpenzi wangu anapenda kubembelezwa.
We.
Anapenda sana.
Sio macho yako laini laini hivi.
Mpenzi wangu mimi anapenda sana kubembelezwa. Anaweza tu akaniona kwa kitu bila sababu, anataka tu umbembeleze.
We. Umbembeleze.
Nampenda sana.
Na unambusu kabisa.
Nambusu ndio, sasa si mpenzi wangu.
Unapenda kumbusu wakati gani? Asubuhi, mchana, jioni?
Napenda kumbusu kila tukikutana.
We. B huyo.
Beatrice.
Bwana pamoja sana.
Karibu tena.
Asante sana.